Niseme kwamba sawa, umeniita coach, lakini mimi mpaka sasa hivi sio coach wa Pani. Mimi ni mwanachama wa Pani na mzoefu kwenye hii klabu na ni mtu ambaye naipigania hii klabu. Naona na kilichokuwa kimefanywa na wahusika hicho ambacho wamesema, kwangu mimi naona ni sahihi, kwa sababu kutoka kwenye tulipokuwa mpaka tulipo, inabidi lazima waite watu wenye hiari, wenye utayari wa kuisaidia Pani. Unaona? Na ndio maana walifanya hivyo ili kuwashawishi na kuita wachezaji ambao wanaona kabisa kwamba hawa wanafaa kuifanya Pani hivi. Kwa hilo la walilofanya, mimi nadhani ni sahihi, sababu hakuna njia nyingine ya kushawishi zaidi ya kuambia kwamba mpite hapa Pani. Na uzuri ni kwamba klabu ya Pani ni kama daraja. Naona wewe unapita hapa na ubora wako na uzuri wako ndio utakaokusaidia. Yale maisha na utakavyoishi hapa Pani itakusaidia, kwa sababu hatutakuzuia baadaye wala klabu haitakuzuia baadaye ukiwa mwenyewe umepata maendeleo. Kwa hiyo wachezaji watumie hii kama platform. Unaona? Kwa hiyo walichokifanya ni sawa sawa, mimi nadhani sawa sawa, kwa sababu njia bora ya kupata wachezaji ni kuwasahili.
Umezungumzia ishu ya wachezaji kuja kucheza kwa hiari. Mpira ni biashara kubwa sasa hivi, tunamwona mama yetu Daktari Samia Suluhu anatia nguvu kwenye football. Kwa nini bado mnaamini mpira ni hiari na sio biashara, kwa maana walipo wachezaji na kupata wachezaji waliokuwa bora?
Mpira ni biashara. Hata Pani hapa hao wachezaji ambao wamewasahili, ambao wamechagua kwamba hawa watatufaa, wanaingia nao mikataba. Na wanaingia nao mikataba na watafanya nao hicho ambacho unakisema. Lakini kuhusu biashara na kuhusu usahili ni vitu viwili tofauti. Kwanza tunakusahili, baadaye tukishaingia na wewe mkataba, tunajua tunaingia katika mazingira gani ya sisi na wewe na mkataba. Kwa hiyo mkataba wa wachezaji upo, ilikuwa inabidi lazima atakayekuja Pani ni yule mchezaji ambaye anapenda kuja Pani, kwa sababu sisi ni tofauti na klabu zingine. Klabu zingine wanaweza kuwa wanashawishi mchezaji mwingine kwenda kumfuata aliko, si ndio? Labda mahali nje ya nchi au ndani ya nchi au vipi. Lakini sisi tunataka wale wachezaji ambao wanashawishika wenyewe, wanajishawishi kuona kwamba hapa ni mahali sahihi na ni mahali ambapo mimi naweza kujiuza. Kwa hiyo nakubaliana na wewe kwamba ni mpira wa biashara, na hawa wachezaji ambao hapa bado wako kwenye biashara, bado wana nafasi kubwa ya kujiuza kupitia Pan Africa.
Kwa namna ambavyo ulivyoona wachezaji kwa uzoefu wako, unaamini wanaenda kuirejesha Pani kwenye makali ambayo mnataka na mnayaona?
Kwa mimi nasema bado ni mapema sana kusema hili, kujibu hilo swali. Lakini kwa sababu timu ipo, kuna coaches ambao wapo na kuna jopo ambalo linawaangalia, wanawatayarisha. Mimi naamini hilo jopo, naamini kabisa kwamba tutapata watu wazuri.
Umezungumza, umesema unaipambania Pani. Nini kiliwasababisha kushuka kutoka kwenye championship kuja Ligi 1?
Misukosuko mingi unajua klabu yetu imepita, ya uongozi, ya utawala, ya mambo mengi sana. Sasa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hayajulikani, sasa yanajulikana, walikuwa hawayaoni, sasa yanaonekana. Kwa hiyo wanachama wa Pani wameamua kulioji. Ni kama vile jeshi mshambulia, mmeshambuliwa, sasa mmerejea mahali ambapo mnaona kabisa kwamba sasa hivi tunapaswa kujiunga, kuwa pamoja, kuangalia wapi tunatokea, wapi tunaenda na kipi kitatutoa. Mimi naamini kabisa kwa umoja wa watu ambao wanapenda Pani, sio sisi tu wala sio mimi ambaye niko hapa. Pani inapendwa na watu wengi sana. Wengine wapo hapa kwenye hii nchi, wengine wapo nje ya nchi, wengine wanatamani yani sasa hivi hapa wangekuwepo hapa. Mimi naamini kabisa kwa wale ambao nawajua, tuna nia ya kuirudisha klabu yetu kwa sababu tunaipenda klabu yetu na tunataka kuipambania klabu yetu irudi kwenye hadhi ambayo inastahili kuwa.
Wale wachezaji ambao mlikuwa nao katika msimu uliopita ambao mmeshusha timu kutoka championship kuja ligi daraja la kwanza la Ligi 1 bado wapo?
Ukiniuliza maswali kuhusu msimu uliopita nitachelewa kujibu kwa sababu msimu uliopita mimi sijakuwepo.
Yaani nazungumza wachezaji.
Baadhi yao nasikia wapo. Baadhi yao nasikia wapo. Naona mimi niko hapa kama mwanachama, najibu kama mwanachama wa Pani na nataka nishawishi wenzangu, ndio maana niko hapa. Lakini baadhi ya wachezaji waliokuwepo mwaka jana, baadhi yao wapo na wameongeza wengine, na wataalamu ambao walikuwa wanawafundisha ambao walikuwa nao bado wapo na wanaendelea nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba watachagua kitu sahihi na tutafanya kitu sahihi.
Pani imekuwa na story nyingi sana, pia inayopelekea hiyo misukosuko. Moja ya story ambayo ipo ni kuhusiana na sehemu ambayo mnapata kipato na ni jengo lenu ndio linasababisha vurugu zinakuwa nyingi sana.
Mmejizatiti vipi kuhisi kwamba hizi vurugu zisiingie kwenye timu yenu, mfocus kama wanachama kuhakikisha kwamba timu yenu inafanya vizuri?
Kuhusu jengo mimi sijui. Sielezei chochote kuhusu jengo kwa sababu hilo sio jambo ambalo nadhani napaswa kujibu hapa. Hilo jambo lina mamlaka, lina watu ambao wanapaswa kujibu hilo. Kweli lipo, lakini linahusisha watu ambao wanahusika. Mimi kuhusu timu, mimi niko hapa kwa ajili ya timu. Niko hapa kushawishi wenzangu na wale watu ambao tunapenda mpira, tunapenda timu kabla ya jengo. Naona tunapenda timu. Nataka tuishughulikie timu yetu irudi pale mahali ambapo tunastahili kuwa. Na kuhusu masuala ya jengo, kusema kweli hilo swala mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu chochote, siwezi kusema chochote kuhusu jengo.
Kwa hiyo unawaahidi wanapani wakisapoti timu yao wanarejea championship.
Ya kabisa kabisa. Watu wote wa Pani kwa sababu ni watu wenye weledi, watu ambao wazoefu kwenye haya mambo ya mpira, wanapenda mpira, ni watu ambao wanaipenda klabu yao. Naamini tukishikana, tukishikamana tunaweza kufika mahali ambapo tunastahili kufika.
Mashabiki wengi wa Pani ni umri wako wewe, wengi age imesogea.
Hatujakufa lakini tuko hai alhamdulillah.
Sawa. Namna gani mnaweza kufanya kuhakikisha kwamba mnakutana?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai.
Sawa, namna gani ambayo mnasababisha mnakutana na vipi kuisupport timu yenu?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai. Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai.